Mwanamuziki wa nchini Nigeria David Adeleke, wamfahamu zaidi kama Davido, amemkosoa hadharani kamishna wa polisi wa jimbo la Osun CP Mohammed Abba kuhusiana na hali ya mvutano wa kisiasa inayoendelea katika jimbo hilo. Osun, jimbo linaloongozwa na Gavana Ademola Adeleke ambaye ni baba yake mdogo na Davido, linakumbwa na mgogoro mkali kati ya wanachama wa chama cha People's Democratic Party PDP na All Progressives Congress APC. Tatizo limechochewa na jaribio la wenyekiti wa serikali za mitaa waliotimuliwa waliokuwa wamechaguliwa kupitia APC kurejea madarakani licha ya maamuzi ya mahakama kuwaondoa. Katika mkutano na waandishi wa habari mwishoni mwa wiki, Gavana Adeleke alimwomba Rais Bola Tinubu kuingilia kati na kumzuia waziri wake Gboyega Oyetola dhidi ya madai ya kutumia vyombo vya usalama kuwaweka tena madarakani wenyeviti hao kwa nguvu. Alisisitiza kuwa malalamiko yanapaswa kushughulikiwa kupitia rufaa za kisheria, sio kwa nguvu. Hata hivyo, Jumatatu hii ya Februari 17, hali ilivurugika zaidi baada ya mapigano ya risasi kuzuka katika ofisi kadhaa za serikali za mitaa. Wafuasi wa wenyeviti waliotimuliwa walipambana na wanachama wa PDP, hali iliyoleta vurugu na taharuki kubwa. Kati ya hali hiyo ya vurugu, Davido alitumia mitandao ya kijamii kumshambulia kamishna wa polisi wa Osun akimshutumu kwa kutotenda haki. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, msanii huyo alimshambulia vikali kamishna huyo akimtuhumu kwa upendeleo. Katika moja ya machapisho yake aliandika, "Bwana kamishna, hebu heshimu utawala wa sheria. Wewe si kichaa au mjinga kushinda sisi. Tukutane basi. Man Mount Walai to KRF. Nitakuposti kila siku kila mahali. Bwana mkubwa, nijaribu mimi." Akamtukana mwisho hapo. Katika chapisho jingine akaongeza, "Bwana Umar Abba, kamishna wa Osun, wewe ni aibu kwa watoto wako. Mpango umeanza." Akamtukana. Sote tutapagawa pamoja. Werei, bwana kamishna, tunakufa hapa. Kamishna wa polisi wa Osun bado hajajibu tuhuma za Davido, lakini mgogoro huo unaendelea kuvuta hisia za taifa zima.